Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu anataka kuzungumza na sisi. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali ufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana wale wanaomwendea lazima waamini yuko na kwamba Mungu huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Ni kushukuru wewe ambaye umekuwa ukifuatilia mafundisho ya Neema na Kweli kila siku kwa uaminifu mkubwa. Asante kwa kuhamasisha wengine waweze kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli, kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli katika platforms mbalimbali. Usisahau kwamba kuwakumbusha wengine kwamba tunapatikana katika YouTube channel, pia tunapatikana katika Google Podcast, Apple Podcast, kwenye Spotify. Lakini pia tuna group katika Telegram na WhatsApp linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo. Kama ungependa kujiunga, unaenda kwenye namba 0764 500 242, 0764 500 242. Tuma message, sema naomba uniunge, nawe utaungwa. Kwa hiyo hongera sana rafiki kwa kuhamasisha wengine. Nikushukuru wewe unayefanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, pamoja na timu yangu, mimi pamoja na timu yangu nzima. Asante sana kwa kazi yako iliyo njema. Nikushukuru pia wewe ambaye umeamua kuwa partner ukishiriki kwa kusupport vipindi vya Neema na Kweli kupitia fedha na uchumi wako. Asante sana. Tunaendelea na somo letu linalosema mwenye haki ataishi kwa imani, na tangu jana tumeanza kuangalia umuhimu wa kutumia imani katika uchumi wetu. Umuhimu wa kutumia imani katika uchumi wetu. Sasa kama utakumbuka, jana nilikupa tafsiri kutoka kwenye kamusi ya Wikipedia nini maana neno uchumi. Anasema uchumi ni jumla ya shughuli zote za binadamu zinazolenga kutosheleza mahitaji yao. Zinazolenga kutosheleza mahitaji yao. Sasa kumbuka tunasema mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hiyo twende tukaangalie picha kwenye Biblia, nikakuonyesha sehemu ambayo inakubaliana na hichi ambacho kinazungumzwa. Sikie, anasema uchumi ni jumla ya shughuli zote za binadamu zinazolenga kutosheleza mahitaji yao. Zinazolenga shughuli za binadamu zinazolenga kutosheleza mahitaji yao. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo twende kwenye Zaburi ya 37 mstari wa 25. Zaburi ya 37 mstari wa 25. Anasema, nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Kwa hiyo Daudi anatueleza standard ya maisha ya mwenye haki. Na tunafahamu kufuatana na Biblia mwenye haki anatakiwa aishi kwa imani. Habakuki 2:4, Warumi 1:17, Wagalatia 3:11 na Waebrania 10:38. Kwa hiyo Daudi anaposema mwenye haki hajawahi kuona mwenye haki ameachwa, maana yake anazungumza kwamba mtu anaishi kwa imani. Imani iliyo kwa nani? Imani iliyojikita kwa Mungu. Mtu ambaye imani yake iko kwa Mungu na katika nini? Ufalme wa Mungu. Anasema nalikuwa kijana, sasa nimekuwa mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa wala mzao wake akiomba chakula. Kwa maneno mengine, haiwezekani, ni impossible, haiwezekani mwenye haki akapungukiwa. Tunakwenda sawa sawa? Haiwezekani mwenye haki akapungukiwa. Sasa huu mstari watakatifu wengi wanaujua, lakini wanausema wakati wanapitia mchapiko. Na huu mstari hauzungumzii mchapiko, huu mstari unazungumzia utele. Sikiliza kitu hichi. Nitasoma mstari ule wa 25 tena, lakini safari tena mpaka mstari wa 26. Anasema hivi: Nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Mchana kutwa ufadhili na kukopesha, na mzao wake hubarikiwa. Sasa ngoja nikwambie kitu very interesting. Angalia anachosema hapa, mstari wa 26, mchana kutwa ufadhili na kukopesha. Kwa hiyo anasema mwenye haki sio tu kwamba anatakiwa awe na utoshelevu wa mahitaji yake, lakini mwenye haki anatakiwa awe na ziada ya kufadhili na kukopesha. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Hayo ndo maisha ya mwenye haki. Ndio maana anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Sasa nikuulize swali. Jana tuliongea kidogo na leo nataka tuongee. Je, maisha yako yanafanania picha hii? Je, maisha yako yanafanania picha hii? Tena nikakuonyesha sehemu nyingine, alafu tutarudi hapa. Twende kwenye Zaburi ya 112. Ndio maana jana nikakwambia kwamba ni muhimu ukasikiliza. Mwambie rafiki yako, mwambie ndugu yako, aidha ana kazi ama hana kazi, ana biashara ama hana biashara, kama ameokoka, kama amezaliwa mara ya pili, mwambie asikilize. Kwa sababu gani? Kama hatumii imani katika kazi yake, hatumii imani katika uchumi wake, muda si mrefu ibilisi atamshambulia. Kwa sababu mishale yote ya adui inazimwa kwa imani. Kwa kila mtu anatakiwa kujifunza namna ya kuishi kwa imani katika uchumi wake. Angalia Zaburi ya 112, anza mstari wa kwanza, anasema hivi: amebarikiwa mtu yule, anasema haleluya, heri, yani amebarikiwa mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Sasa nikusomea kwenye neno. Kwenye neno anasema msifuni Bwana, heri mtu yule amchaye Bwana, mtu yule apendezwaye sana na amri zake. Watoto wake watakuwa wenye uwezo katika nchi, kizazi cha watu waadilifu kitabarikiwa. Nyumbani mwake kuna mali na utajiri, haki yake yadumu milele. Angalia mstari wa 3. Nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele. Kwa hiyo mwenye haki sio tu kwamba anatakiwa kuwa na utoshelevu wa kukutana na mahitaji yake yote, sio tu kwamba anakuwa na uwezo wa kufadhili na kukopesha, lakini pia anasema mwenye haki nyumbani mwake mna utajiri na mali. Sasa kumbuka, haki uliyoipata wewe umeipata kwa sababu ya imani yako kwa Yesu Kristo. Ndio anasema hii haki yako inakaa milele. Alafu angalia anasema nuru huwazukia wenye adili gizani, anafadhili na huruma na haki. Kwa huyu mtu, alafu anasema angalia mstari wa 5, heri atendaye fadhili na kukopesha, atendaye mambo yake kwa haki. Sikiliza rafiki, Biblia anavyosema kwamba sionee haya injili, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Maana ndani ya injili haki ya Mungu inadhihirika toka imani hata imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Maisha ya mwenye haki ndiyo haya ya kuwa na utoshelevu wa maeneo, maana chakula inawakilisha mahitaji yako yote. Lakini pia anasema uwe na uwezo wa kufadhili na kukopesha. Lakini pia anasema kwa mwenye haki nyumba yake imejaa nini? Nyumbani mwake mna utajiri na mali. Hayo ndo maisha ambayo tumeitiwa, na haya yote tunayapata kwa imani. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Sasa turudi kule kwenye Zaburi ya 37. Nikuonyeshe kitu afu nadhani nikupigie story moja itakusaidia. Zaburi ya 37. Tuende na mstari wa 25 na 26. 25 na 26. Anasema hivi, nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. 26. Mchana kutwa ufadhili na kukopesha, na wazao wake hubarikiwa. Angalia, kubarikiwa kwa mzao wako kuna uhusiano pia wa moja kwa moja katika kufadhili na kukopesha. Wengine wao wanasema kwamba mwalimu, mimi sina shida ya fedha, sina shida ya chochote, nimejitosheleza mimi. Okay, kama umejitosheleza, kwa nini usifanye kwa sababu ya uzao wako? Kuna connection hapa. Angalia mstari wa 26. Anasema mchana kutwa ufadhili na kukopesha, Na mzao wake, na mzao wake. Maana hicho alichokisema anaunganisha na hichi hapa, na mzao wake hubarikiwa. Kwa hiyo wewe unapofadhili na kukopesha, inasababisha baraka inamiminika kwa wazao wako. You see? Tunakwenda sawa sawa. Hii ni principle. Sasa ngoja niseme kitu hichi. Inawezekana unanisikiliza na hali yako ya maisha sasa hivi ni ngumu. Inawezekana hauna kazi, hauna shughuli yoyote ya kuweza kukuingizia kipato, na hujui mahali pa kuanzia, na una maswali na umeokoka. Na inawezekana walikuambia ukiokoka mambo yatakuwa safi. Sasa umeokoka lakini hali haijageuka. Ama inawezekana pia unanisikiliza kwamba uko kwenye kazi ama kwenye biashara, lakini huna utoshelevu kama maisha ya mwenye haki yanavyozungumzwa hapa. Kuna upungufu na ukosefu. Na shauku yako ni kwamba uchumi wako utoke kwenye upungufu na ukosefu, uchumi wako uingie kwenye utoshelevu na utele. Kumbuka uchumi unahusiana na mahitaji ya mtu. Kwa hiyo ndio shauku yako. Sasa nikugusie maisha ya mwenye haki yanavyokwenda. Kwa sababu mwaka 2009 nilikuwa kwenye position ifuatayo. Moja, sina kazi, mke wangu naye hana kazi. Nyumba tunayokaa wakati huo tunalipa kodi 3,600,000. Ada ya mtoto shule ilikuwa ni almost karibu milioni 3 kama na nusu, kama nakumbuka vizuri, ama milioni 4 around there. Hiyo ni 2009. Tuna kagari kamoja kanahitaji mafuta, tunahitaji umeme na kadhalika. Tunahitaji, kuna bili ya umeme, kuna bili ya maji, kuna habari ya kula. Mke wangu hana kazi, mimi sina kazi. Sasa najua ukisema nasema wewe chizi nini? Mlezaje mkakaa kwenye nyumba milioni 3,600,000, mtoto akawa anasoma kwenye shule ya milioni 4, mna matatizo gani? No, nitakueleza kwa nini. Ni kwa sababu kabla ya hapo mimi nilikuwa nafanya kazi, nikaamua kuacha kazi mwaka 2004 kwenda kwenye biashara. Biashara zikaota mbawa, nikafeli, total failure. Kwa sababu Mungu alikuwa hana nafasi katika kunisaidia. Ufalme wa Mungu ulikuwa hauna nafasi. Kwa hiyo nikaingia kwenye tatizo kubwa la pombe. Then 2008 Bwana Yesu ananirudisha kwake. 2009 mke wangu alikuwa anafanya kazi Benki ya Dunia, kazi mkataba ukaisha. Kwa hiyo akarudi nyumbani hana kazi na mimi sina kazi. Yeye alikuwa ameenda kwa Bwana Yesu tangu mwaka 2006, kwa hiyo ameokoka. Lakini imani ama ufahamu aliokuwa nao haukumsaidia. Kwa hiyo na mimi nimetoka zangu baa, ndo mambo mabaya kabisa. Kwa hiyo tumekaa wasomi wawili ndani ya nyumba moja, hakuna mwenye kazi, zero, kipato zero. Lakini standard yetu ya maisha ilikuwa hapa. Ndio maana nikakwambia kama huwezi kuishi kwa imani ukiwa umeajiriwa, ukiwa na biashara, utawezaje kuishi kwa imani wakati huna kazi, huna biashara? Kwa hiyo ndio maana usisikilize tu message ukadharau ukasema mimi sihitaji, au anataka kukusanya hela. Fine. Lakini labda usikilize ili ufanye maamuzi leo hii. Moja, unaishi kwa imani katika uchumi wako kwa sababu ni agizo la Mungu. Ni agizo la Bwana wako Yesu Kristo. Kwa hiyo huwezi kuishi unavyotaka. Kwa hiyo tukaa katika hali hiyo. Sina kazi, yeye hana kazi. Kwa hiyo na mimi na maswali. Mimi ni mtu anayependa maswali sana. Nakumbuka siku moja mke wangu akaenda akakutana na rafiki yake. Enzio tunakopa kila kitu my friend. Hey, tumekopa. Yaani mtaani tumekopa mpaka wakina Mangi kwenye vibanda wamechoka, wanakupa ule mchele wa mwisho wenye mawe ule vile vipande vipande uliovunjika vunjika ule. Dagaa upewi za juu, unapewa zile za kwenye gunia za mwisho ambayo imebakia vumbi. That's ndicho unachopewa, maana hulipi. Ikifika mwisho wa mwezi au mwanzo wa mwezi pressure inapanda, maana yake unajua Dawasco atakuja kugonga gate, wanataka kuona bili kama umelipa ama hujalipa. Kwa maisha hayakuwa mazuri. Ukipata barua ya mtoto kutoka shule maana yake ni ada inadaiwa. Nisikilize. Kwa hali ilikuwa ni tete. Hiyo ni 2009 nakueleza. Kuanzia mwezi kama wa, niangalie kama mwezi kama wa, labda mwezi kama wa 4 hivi, wa 5 hapo. Kwa hiyo nilienda kwa kipindi cha miezi 5 6, hali ngumu. Kwa hiyo nikawa na maswali, tunatokaje hapa tulipo?
Tunaishije? Kwa hiyo mke wangu akaenda kwa rafiki yake, rafiki yake akampa shilingi 20,000. Alipokuja na 20,000 tukaila. Alafu baada ya kama siku mbili mke wangu akaja kwa huzuni kubwa sana. Akasema tumepata 20,000, tumeila yote, hata kumtolea Mungu tungetoa hata 3,000 hapo, lakini hatukutoa. Akashtumu, ikaniuma. Of course nikaona aibu kwamba sasa inakuwaje hii. Siku hiyo akawa amekwenda mjini. Kwa hiyo nimebakia mwenyewe nimekaa na tafakari. Naambia Mungu hii kitu inakuwaje? Inakuwaje maisha ya wokovu ambayo yalitakiwa ni mazuri imegeuka kuwa mwiba? What is happening? Nini Mungu, tatizo liko wapi? Hivi Mungu kweli sisi tunahitaji shilingi 100,000, alafu unatupa shilingi 20,000, alafu kwenye 20,000 hiyo hiyo tunyang'anyane, hata hiyo 20,000 wala haitoshi kitu. Kweli wewe Mungu ndo uko hivyo? Ndo akanipeleka sasa kwenye Zaburi ya 37. Of course alianza kwenye Wakorintho wa pili 9:10, niache huko tena 37 kwanza. Kwenye Zaburi ya 37 25 26 tuliosoma kwamba nalikuwa kijana, sasa nimekuwa mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa wala mtoto wake akiomba chakula. Alafu nikafungua nikasoma, nikaambia Mungu naona. Akasema no, no, no. Kwa nini unaishia katikati? Ukitaka kuelewa ninachokizungumza soma mstari wa 25 na wa 26, utaelewa nazungumza nini. Kwa hiyo 25 na 26 tena anasema nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa wala mzao wake akiomba chakula. Kumbuka wewe ni mwenye haki kwa sababu ya imani yako kwa Yesu Kristo. Mchana kutwa ufadhili na kukopesha, na mzao wake hubarikiwa. Kwa hiyo akaniambia mimi Mungu ninakupa ya kutosha mahitaji yako, ninakupa na ya ziada kwa ajili ya kusaidia wengine. Hivyo ndivyo nilivyo. Akaniuliza, je, ndio mtizamo wako ulivyo kuhusu mimi? Nikajikagua, nikaambia hapana. Akasema badilisha kuanzia leo hii. Sasa nikuulize wewe unanisikiliza, je, ndio mtizamo wako ulivyo kuhusu Mungu? Je, imani yako ndivyo ilivyo hivyo kwamba Mungu ambaye hakumzuilia alimtoa Yesu Kristo mwana wake wa pekee kwa ajili yako wewe, anasema atakosaje kukukirimia na vitu vyote pamoja naye? Hiyo ni Warumi 8:32. Anasema kama alimtoa Yesu Kristo kwa ajili yako na vitu vyote pia viko wazi kwa ajili yako. Je, rafiki, mtizamo ulionao ndio huo? Ama mtizamo ulionao ni kwamba Mungu ni mbaili, mnyang'anyi, anachukua mahali ambapo hajapanda, anavuna mahali ambapo hajapanda? Ama mtizamo wako ukoje? Je, mtizamo wako ni kwamba Mungu anakupa ya utoshelevu kwa kuwa wewe ni mwenye haki sasa hivi, na kwamba watoto wako hamtakaa muwe na upungufu, hamtakaa muwe na ukosefu katika maisha yenu, na kwamba anakupa ya ziada kwa ajili ya kufadhili na kukopesha wengine? Je, ndo mtizamo wako ulivyo? Sasa mpaka hapo haijatatua tatizo langu bado. Sasa tena Wakorintho wa pili, nataka nikufundishe ili uishi kwa imani katika uchumi wako. Wakorintho wa pili mlango wa 9 mstari wa 10 mpaka wa 11. Anasema, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Anasema mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Kwa hiyo anasema unapokuwa mkarimu inasababisha shukrani ziende kwa Mungu. Kumbuka kule amesema kwamba mwenye haki anakuwa na utoshelevu, mtoto wake hata kaa aombe chakula, hata kuwa na upungufu wa mahitaji, lakini pia mchana kutwa anafadhili pamoja na kukopesha. Kwa hiyo unapoonyesha ukarimu unasababisha shukrani ziende kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu akaniambia, angalia mstari wa 10, akasema mimi nampa mtu mkate. Anasema ndio Zaburi ya 37 mstari wa 25 kwamba sijawahi kuona mwenye haki ameachwa wala mtoto wake akiomba mkate. Akasema lakini pia nampa mtu na mbegu ya kupanda. Ndio ule mstari wa 26 kwamba mchana kutwa ufadhili na kukopesha. Kwa hiyo akaniambia mimi hiyo 20,000, mtizamo wako kuhusu 20,000 mliokuwa mnazungumza na mke wako, mtizamo wenu ni mbovu, badilisha. Amini kwamba nina uwezo wa kukupa hela ya nini, na uwezo wa kukutana na mahitaji yako ya kila siku, lakini nikakupa na ya ziada kwa ajili ya kutoa. Si mkate uwe chakula na mbegu kwa ajili ya kupanda. Sasa kumbuka ukisoma Wakorintho wa pili mlango wa 9 kuanzia mlango wa 8 na wa 9 anazungumzia fedha.
Hazungumzii kitu kingine chochote, anazungumzia fedha. Kwa hiyo mbegu inayozungumzwa hapa na chakula kinachozungumzwa hapa ni fedha, kwamba ana uwezo wa kukupa hela ya matumizi ya kutosha mahitaji yako yote ya kila siku, lakini pia ana uwezo wa kukupa ya ziada kwa ajili ya kutoa. Sasa angalia mstari wa 10, anasema na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atawaongeza ya mazao ya haki yenu. Kwa hiyo akaniambia sababu kwamba huna utoshelevu ni kwa sababu hujawahi kuniangalia hivyo. Hujawahi kuwa na imani kwamba wewe ni mwenye haki, uwe na imani kwamba mimi namtunza mwenye haki wangu. Lakini pia hujawahi kuwa na imani kwamba mimi nina uwezo wa kukupa ziada. Nikaambia okay, nielezee natokaje katika hii hali sasa niingie katika utele. Akaambia ngoja nikufundishe, nikupe mfano. Akaambia kwa mfano na shilingi 50,000, umepata 50,000 mahali pap. Akaniuliza matumizi yako sasa hivi kwa wiki ni shilingi ngapi? Nikamwambia matumizi yangu kwa wiki sasa hivi ni shilingi 30,000 kwa sababu ya hali tulionayo. Kwa hiyo natumia 30,000 kwa wiki. Hiyo ni mwaka 2009. Akaambia okay, basi unapopata 50,000, kumbuka 5,000 ni fungu langu la 10. Unabakiwa na ngapi? Nikamwambia nabakiwa na 45,000. Akasema kwenye 45,000 toa 30,000 yako ya matumizi. Unabakiwa na ngapi? Nikamwambia nabakiwa na 15,000. Akaniambia 30,000 ni mkate wako wa kula na 15,000 ni mbegu yako ya kupanda. Anasema hiyo mbegu ukiipanda mimi nitaizidisha. Sijui kama unaona hiyo kitu. Alafu angalia mstari wa 11. Anasema mkitajirishwa katika vitu vyote. Kwa hiyo unapopanda hiyo mbegu anasema ninaizidisha, lakini pia ninakutajirisha katika vitu vyote. Kwa hiyo nitarudia tena kwamba umepata 50,000, toa 5,000 yake fungu la 10, unabakiwa na shilingi 45,000, toa mahitaji yako shilingi 30,000, ndio ilikuwa wakati wangu mimi huo, unabakiwa na shilingi 15,000. Nazungumzia bajeti ya wiki. Kwa hiyo akaniambia toa hiyo 15,000 kama mbegu. Akaniambia kabla hiyo wiki haijaisha hiyo 15,000 itakuwa imerudi, alafu pia na mavuno yako yataanza kuja. Nikamwambia okay. Akaja mke wangu kamuelezea nimepata ufunuo, sikiliza. Unajua tena wanandoa wanavyobishana. Akasema usiniletee mambo yako hapa. Nikamweleza hakunielewa. Nikamwambia okay, ngoja utaona. Sasa nisikilize. Nikaaminia. Baada ya siku tatu tulikuwa tuna kampuni fulani ka usafi kadogo, tukapata cheki ya shilingi 180,000. Ni muujiza. Muda hautoshi, nitaendelea nao kuelezea kesho. Nikaambia sasa hii hapa ni mkate, hii ni ya kula. Tuko sawa? Najaribu ukarimu wa Mungu kuona. Baada ya siku tatu nikapata 50,000. Nitakuelezea kesho ilivyokuwa. Nikamwambia sasa hii hapa ni mbegu. Tuende tukapande, tupeleka kwa mchungaji mmoja kwa anaitwa Pastor Alice. Peleka kwa Pastor Alice, mwambie tunasimamia Wakorinto wa pili 9:10. Akaipeleka jioni. Kesho yake asubuhi akaja binamu yake akatusalimia, akatupa $100. Kumbuka $100 kwa wakati ule ilikuwa ni shilingi 150,000. Kwa hiyo 50 yangu, ile 50,000 ambayo ni mbegu imezidishwa. Maana akasema nazidisha, anazidisha mbegu zilizopandwa. Kwa hiyo 50 ikaja 150,000, 50 50 3. Tunakwenda sawa sawa? Sijui kama unanielewa ninachokizungumza rafiki. Baada ya hapo tukachukua ile 50,000 tukaiweka ya matumizi, 100,000 nzima tukaitoa ikapandwa kwenye huduma ya kwangu wakati ndo naanza. Nikatoka na mtumishi mwingine tukaenda kwenye maombi. Tukamwaminia Bwana atazidisha mbegu zetu na kututajirisha. Nikiwa nimeenda kwenye maombi Morogoro, mke wangu akapata kazi contract kwenye kampuni ketu ya shilingi ubalozi wa Marekani shilingi 1,600,000. Baada hapo tukaenda milioni 7 na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tulitokaje kwenye ukosefu na upungufu? Tuliingiaje katika utoshelevu na utele na ziada? Ni kwa sababu tulitambua mwenye haki anapewa utoshelevu, lakini anapewa na ziada kwa ajili ya kufadhili na kukopesha. Kufuatana na Wakorinto wa pili 9:10 kwamba anapewa mkate uwe chakula na anapewa mbegu ya kupanda. Sasa nataka nikuulize swali wewe unayenisikiliza. Wewe ni mlaji ama ni mpandaji? Kama ni mlaji, Mungu atakupa ya kula tu. Kama ni mpandaji, atakupa ya kupanda. Kama ni mlaji na mpandaji, atakupa ya kula na atakupa ya kupanda, ili nini hiyo unayopanda aweze kuizidisha. Hicho kitu mbona kinaeleweka kwenye kilimo? Ukila mbegu zote nini kinatokea? Si ndio? Unakumbuka ule wimbo sijui wa nani anasema mkulima kala mbegu anataka kutuua na njaa mkulima. Kwa hiyo Wakristo wengi ninyi mmekuwa ni walaji.
Na Mungu amekuwa mwaminifu katika kuwapa ya kula, lakini unaonaje ukapanua imani yako, ukaaminia sio tu ya kula, ukaanza kuaminia pia ya kufadhili na kukopesha, ukaanza kuaminia pia ya kutoa, ukaanza kuaminia kwamba Mungu akupe na mbegu. Kama ungependa kufanya hivyo, hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Sema, Bwana Yesu, naamini kwa moyo wangu wote kabisa ulikufa ukafufuka kwa ajili yangu, na kukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafika, umefanya haya maombi mafupi, tuandikie, tujulishe mahali ulipo tuweze kufurahi na wewe. Na kukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Mpaka hapo tumefika mwisho. Kesho usikose, nitaifafanua zaidi. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.